Wakamkuta Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wakamwambia nahnu bihajatin ila Muhammad, sisi tunamtaka Muhammad, la nahtajuka, sisi hatukuhitaji wewe. Wakamwachia, hawakumfanya lolote, hawakumpiga wala hawakufanya kitu. Kisha wakatoka kwenda kutafuta mpaka wakafikia kwenye ghar, katika pango ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar wamejificha. Baadaye alikuwa ameshatangulia kwanza Sayyidina Abubakar kumpa ngamia wawili Abdullah ibn Urayqit ambaye alikuwa si Muislamu wakati ule, baadaye ndio alisilimu. Na pia alimwagiza Amir ibn Fuhaira alete mbuzi ambao wanawachunga awalete kule kwenye pango. Ikawa siku tatu wako kwenye pango. Jioni anakuja Asma binti Abi Bakrin ambaye ni dada yake Bibi Aisha radhiallahu anhuma, lakini kwa baba mmoja mama mbalimbali. Anakuja kuleta chakula. Kisha anakuja Abdullah ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abubakar vile vile, anakuja kumpa habari za watu wa Maka wamepanga nini. Kisha anakuja Amir ibn Fuhaira anapeleka mbuzi, anakama maziwa na kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar.